Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa ametetea makanisa akisema ni yale ambayo yanahusishwa na mafunzo yasiyofaa tu ndiyo yanayopasa kuandamwa, akisisitiza serikali haiwezi kuingilia shughuli za makanisa katika juhudi za kukabiliana na mafunzo potovu katika maabadi. Naibu Rais amesema yaliyojiri msituni Shakahola hayapaswi kuchukuliwa kama ni matukio yanayoshuhudiwa katika makanisa yote, akisema kipengee cha 32 cha katiba ya Kenya kinazungumzia uhuru wa kuabudu na kwamba serikali haina mpango wa kuhujumu uhuru huu. Gachagua alikuwa akizungumza katika kanisa la Full Gospel eneo la Juja katika ibada ya wafu ya marehemu John Ndung'u ambaye ni babake mbunge wa Juja George Koimburi.
Hakuna mtu ako na vita na kanisa hata kidogo. Ile iko ni iko watu wawili watatu kwa maelfu ya makasisi ambaye ni wahalifu na wanatumia kanisa kutenda maovu.